Karibuni tena makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Leo Jumanne, Septemba 20 mwaka 2022, zikiwa ni siku 263 tangu tuanze mwaka wa 2022. Press conference hii inakuja baada ya kamati kuu ya chama siku ya Jumamosi na Jumapili, yani Septemba 17 na Septemba 18, kuketi chini ya mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe na kutoka na jambo kwa ajili ya umma wa Tanzania. Kwa tumewaalika mfike hapa ili muweze kufikisha ujumbe huu kwa Watanzania wote nje na ndani ya nchi. Mzungumzaji wetu mkuu wa leo atakuwa ni Mheshimiwa Salum Mwalimu Juma, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo upande wa Zanzibar.
Waandishi wa habari, kama ambavyo tayari imedokezwa kwenu, ni kwamba tuliwaomba, ni desturi yetu ya wakati wote tunawaomba kupitia tusingeweza kukimbilia huku alafu mkataka kuniuliza au kukawa pengine jambo ni zito, kumbe press conference hii pengine ingeweza kubadilika ghafla. Kwa hiyo tulivyosikia kuna kijimambo Dodoma, kwa hiyo nasi tukaamua kwanza hebu tukifuatilie hicho kijimambo kidogo, si ndio? Na naamini waandishi wa habari wenzangu katika hilo mtanikubalia kwa sababu moja ya sifa ni current. Kwa hiyo pengine ingeweza kuwa kuna jambo zito, halafu sisi tungebaki na yale ambayo pengine tunadhani ni mazito zaidi, kumbe kwa kuna zito zaidi. Lakini hata hivyo tunadhani kumbe bado ya kwetu ni mazito, tena mazito kweli kweli. Kwa hiyo ninawashukuru na kwa kunikubalia kwa radhi yetu hiyo. Waheshimiwa waandishi wa habari, naomba niwasomee maazimio ya kikao cha kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilichofanyika Septemba 17 hadi 18, 2021 jijini Dar es Salaam katika hoteli ya Bahari Beach Leisure Plaza. Kamati kuu ya Chadema ilikutana kwa siku mbili jijini Dar es Salaam katika kikao chake cha kawaida kilichoongozwa na mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na kuhudhuriwa na wajumbe wote pasi na kuwepo kwa udhuru, hata wale ambao wapo nje ya nchi, akiwemo Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa bara aliyeshiriki kuanzia dakika ya mwanzo mpaka dakika ya mwisho kwa siku zote mbili kwa njia ya kimtandao, ikiwa ni ruhusa inayotolewa na katiba yetu ya chama pale tulipoanza kutumia mifumo ya TEHAMA kwa namna ambavyo inaweza kurahisisha uendeshaji, usimamizi na uongozi ndani ya chama chetu. Pamoja naye pia alishiriki Mheshimiwa Godbless Lema, mwenyekiti wa kanda ya Kaskazini, ambaye kwa kofia yake hiyo inampa nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Kamati kuu ilikuwa na ajenda kadhaa zikiwemo kupokea na kujadili taarifa ya hali ya siasa ya pande zote mbili, Tanganyika na Zanzibar, hali kadhalika mwenendo wa mazungumzo kati ya chama chetu na kwa upande mmoja na kwa upande mwingine Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Lakini pia tuliangalia bajeti ya serikali ya mwaka 2022 na 2023 na madhara yake kwa wananchi na hatari ya mfuko wa bima ya afya kufilisika na kutungwa kwa sheria mpya ya bima ya afya kwa wote, pamoja na hali ya upatikanaji wa chakula, bei za vyakula na gharama za maisha ndani ya nchi yetu. Katika kikao hicho, wajumbe walijadili kwa kina taarifa hizo na kufikia maamuzi mbalimbali kama ifuatavyo. Mosi, bajeti ya serikali ya mwaka 2022 2023. Kamati Kuu imeitaka serikali kupeleka muswada wa marekebisho ya sheria ya fedha ya mwaka 2022 2023 kufuta kifungu kilichoingiza tozo kwenye miamala ya kielektroniki nchini kutokana na tozo hizo kuwa mzigo mkubwa kwa wananchi, wafanyabiashara, wawekezaji, watumishi na wakulima, wavuvi, sisi wenyewe wanasiasa, nyinyi wenyewe waandishi wa habari na kadhalika na kadhalika. Tozo hizo zimekuwa kwa kweli ni mzigo mkubwa sana. Ikumbukwe kamati kuu ilijadili kwa kina sana jambo hili na lilichukua muda mwingi sana jambo hili, na tulilizungumza kwenye engo zote za kisiasa, za kiuchumi, za kijamii.
Na tulitumia taarifa mbalimbali za kitaalamu, za kitafiti, na tukajiridhisha pasipo na shaka kwamba kwa kweli zinawaumiza wananchi kwa ujumla wake, zinaumiza makundi mbalimbali katika jamii yetu, na hivyo tukapelekea kufikia azimio hilo la kuitaka serikali kupeleka bungeni muswada wa mabadiliko ya sheria ya fedha ya mwaka 2022 2023 ili pamoja na mambo mengine iweze kufuta tozo hizo. Sasa haya tumeyazungumza kwa siku mbili. Kamati Kuu imetaka muswada huo wa marekebisho ya sheria ufute kifungu cha sheria ya fedha ya mwaka 2022 2023 kilichoanzisha tozo mpya ya ving'amuzi ambayo bado haijaanza kutozwa ili kutoendelea kupandisha gharama za maisha kwa Watanzania kupitia tozo ambazo tayari zimeshaanza kutumika. Namba mbili, gharama kubwa za chakula na upatikanaji wa chakula nchini. Waheshimiwa waandishi wa habari, Kamati Kuu imeitaka serikali kuja na mpango madhubuti wa uhakika wa upatikanaji wa chakula na kudhibiti kasi ya ukuaji wa bei za chakula nchini. Nadhani wote ni mashahidi. Ukiangalia mahindi yamepanda, ukiangalia maharage yamepanda, ukiangalia mafuta yamepanda, ukiangalia mchele yamepanda. Sasa haya pamoja na mambo mengine yanasababishwa pia na upatikanaji wa chakula na ukosefu wa njia nzuri za usimamizi wa bei za vyakula, jambo ambalo sasa linaongeza mzigo mkubwa wa gharama za maisha, na zaidi ya hapo unadungwa na tozo. Waheshimiwa waandishi wa habari, jambo la tatu ni bei ya mafuta nchini. Kama ambavyo wote tunashuhudia na tumekuwa mashuhuda wa namna gani ambavyo bei za mafuta zimekuwa mzigo mkubwa kwa Watanzania. Na kutokana na kupanda kwa gharama hizi za bei za mafuta zimesababisha multiplier effects nyingi kwenye mfumo mzima wa maisha, kwa sababu kwa asilimia kubwa vitu vinategemea ama kusafirishwa ama watu wenyewe kujisafirisha, na hivyo kufanya kuongezeka kwa bei ya mafuta nchini kuongeza gharama za maisha nchini. Hivyo Kamati Kuu imetaka serikali kupunguza msururu wa kodi na tozo kwenye mafuta ili kupunguza ukubwa wa bei za mafuta nchini. Hii tumekuwa tukiisema na kuisema na kuisema na hatutoacha kuendelea kuisisitiza. Bado tunadhani ipo milango, ipo mianya ya tozo na kodi mbalimbali kupunguzwa kwenye mafuta ili basi gharama za mafuta ziendelee kushuka na kuleta unafuu wa maisha kwa Watanzania. Waheshimiwa waandishi wa habari, jambo la nne na azimio lake ni kufilisika kwa mfuko wa bima ya afya ya taifa, yani National Health Insurance Fund, na kutungwa kwa sheria mpya ya bima ya afya kwa wote. Waheshimiwa waandishi wa habari, jambo hili tumeliangalia kwa uzito unaostahili, kwa sababu sio tu kwamba linaelekea kusababisha na kupelekea taharuki kubwa kwa Watanzania, lakini ni jambo ambalo linaweza likawa na maslahi makubwa sana juu ya ustawi wa Tanzania. Na mtakumbuka hata sisi wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2020 tulilipa uzito sana suala la afya wa Tanzania kama msingi muhimu wa kuhakikisha kwamba taifa lina nguvu kazi, linakuwa na watu wenye uwezo wa uzalishaji, na hata kwa wale wastaafu basi wanakuwa na afya njema na kuendelea kulitumikia taifa kwa namna mbalimbali ikiwemo ushauri kutokana na uzoefu wao. Tulizungumza sana, na kwa kuwa ni sera tuliyoipa kipaumbele kikubwa wakati wa kampeni, Kamati Kuu imelijadili kwa uzito wake unaostahili suala la kufilisika kwa mfuko wa bima ya taifa nchini na hilo shauri la kutaka kuanzishwa kwa mfuko wa bima kwa wote nchini. Hivyo Kamati Kuu inamtaka mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali, yani CAG, kufanya ukaguzi maalum kwenye mfuko wa bima ya afya nchini na kutoa taarifa yake kwa umma kuhusu mwenendo wa hali ya fedha za wanachama wa mfuko huo, ikiwa ni pamoja na madeni yake. Maanake swala sio tunaambiwa tu mfuko uko hali mbaya, mfuko uko hali mbaya. Ni lazima tuambiwe kilichotufikisha kwenye mfuko wa bima ya taifa kuwa hali ni mbaya ni nini? Na hii kazi tunaamini anaweza akaifanya CAG kwa kuenda kufanya ukaguzi maalum kwenye mfuko wa bima wa taifa na kutuletea taarifa kwa umma, nini kilichoko kule ndani, madeni yake, hayo madeni yamesababishwaje, yametokana na nini, kwa nini yameshindwa kulipwa na kadhalika na kadhalika. Aidha, katika hatua nyingine sanjari na jambo hilo, Kamati Kuu imeitaka serikali kutoa muda wa kutosha kwa wananchi kujadili sheria mpya Ya afya ya bima ya afya kwa wote, badala ya kutumia utaratibu wa hali ya dharura kuwasilisha muswada bungeni, serikali itumie utaratibu wa kawaida katika kutunga sheria hiyo. Tumewasikia serikali wakisema wanataka kutumia utaratibu wa hati ya dharura kupeleka muswada huo bungeni wa kuhakikisha kwamba unatungwa mfuko wa bima ya afya kwa wote. Tusingeshauri na tunakataa Chadema na tunapinga kwa nguvu zote hati ya dharura, kwa sababu hao wanaotukimbiza kwenye hati ya dharura ndio waliotufilisia mfuko wetu wa bima ya taifa. Kwa hatutaki tena masuala ya misingi ya dharura. Muda utolewe, tujadiliane kwa kina, ili kama Watanzania tunapokubaliana juu ya hiyo sheria tuwe tumejiridhisha na kutoa maoni yatakayohakikisha kwamba na mfuko huo wa bima ya taifa kwa wote hautokwenda kufa. Ama sivyo, tukienda kwa utaratibu huu wa kukimbizana kukimbizana marathon hizi, tutajikuta tunakwenda kuanzisha kitu kinachopambwa na kupewa jina kwamba ni jambo zuri kwa maslahi ya watu, na watu pengine wakaliona ni jambo jema na wao wakalikimbilia katika misingi ya dharura. Hatimaye dharura hii ikaja ikatutokea puani siku si nyingi, tukaanza kusikia kwamba na hali katika utaratibu huo wa bima ya afya kwa wote nayo ni mbaya. Kwa tunapinga kabisa kama chama, kabisa tunapinga jambo hili, halihitaji udharura. Kama ni udharura ni wa CAG kwenda kukagua mfuko wa bima ya taifa ya afya. Kwa nini umefilisika? Kwa nini umefikishwa katika hali hiyo? Lakini hili la kutungwa kwa muswada wa sheria ya kutungwa kwa sheria ya bima ya afya kwa wote, tunaomba muda utolewe, uwazi uwepo, wadau watoe maoni yao vizuri, ili tunapokwenda kupitisha sheria hiyo tuwe tumejiridhisha, ikiwemo kuziba mianya yote ya usimamizi wa fedha katika mfuko huo na utaratibu huo, na kuhakikisha kwamba tija inapatikana, tofauti na kwamba isije ikawa ni mchezo tu wa kuziba tatizo lililopo kwa kujaribu kuibua jambo jingine ili kuondoa mjadala na haki ya Watanzania, kwanza kujua kilichotokea kwenye mfuko wa bima taifa, na pili kupata nafasi ya kutosha ya kutoa mawazo ya kujenga utaratibu huo wa bima ya afya kwa wote. Jambo la tano, waheshimiwa waandishi wa habari, ni ripoti ya ukaguzi wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kamati Kuu ilipitia kwa kina ripoti iliyotolewa na mkaguzi na mdhibiti wa fedha za serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, yani CAG wa Zanzibar, na iliyokuwa inaishia tarehe 30 ya Juni mwaka 2021. Na kama ilivyo kwa miaka iliyotangulia, zimebainisha ubadhirifu, ufisadi, uzembe na matumizi mabaya ya umma. Na hili kamati kuu imeliangalia kwa jicho pana sana, ikiongozwa na ushauri kutoka chombo chake cha ushauri cha kamati maalum ya Zanzibar. Hali ya ufisadi na ubadhirifu Zanzibar inaongezeka kwa kasi ya kutisha. Inaongezeka kwa kasi ya kutisha. Hata sijui hali wa viongozi wa sasa wa Zanzibar wanaitoa wapi. Zanzibar ikuwa hivi. Leo maripoti yakitoka ni mabilioni kwa mabilioni kwa mabilioni. Na kanchi ketu wala sio kakubwa. Hizo fedha basi wala tuzioni wanazitumiaje. Maanake angalau wangezileta basi tuone hali ya Wazanzibari kimaisha ikiendelea. Hali inazidi kuwa duni, wachache wanaendelea kutumia fedha za umma Zanzibar kujitajirisha. Tumeliangalia kwa umakini mkubwa na kwa uzito unaostahili kwa maslahi mapana ya maendeleo ya Zanzibar na ya Wazanzibari. Taarifa CAG zinaendelea kutisha. Na kwa kweli Chadema haijadhirishwa na hatua ambazo zimechukuliwa na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kamati Kuu imeona hilo na mpaka hivi sasa Kamati Kuu inataka hatua zaidi zichukuliwe kwa wahusika na taarifa ya hatua hizo iwekwe wazi kwa umma. Mambo yasizungumzwe kijumla jumla, kirejareja. Tuambiwe hawa wanaosababisha ubadhirifu Zanzibar, taarifa zao na hatua stahiki zichukuliwe dhidi yao. Zanzibar ikichekelewa na Zanzibar suala la ubadhirifu na ufujaji wa mali ya umma na uzembe kwenye mali ya umma ukiendelea kuonekana wa kawaida usipochukuliwa hatua za dhati, Zanzibar itakwenda pabaya sana ndani ya muda mfupi ujao. Kwa sababu kwa nguvu za kiuchumi za Zanzibar na hali ilivyo, wachache wakiendelea kujimilikisha mimali hiyo na kuwapora Wazanzibari walio wengi, hatari itakuwa kubwa sana.
Tusije tukajikuta siku moja tunaambiwa Zanzibar imefilisika kwa sababu tu ya tamaa na uchu wa wachache na ubinafsi wa wachache katika kufuja mali za umma. Kwa hiyo kamati kuu imeitaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwa wakali na kuchukua hatua zinazostahiki za kisheria na za kinidhamu kwa wale wote wanaohusika juu ya waliotajwa kwenye taarifa ya CAG wa Zanzibar. Lakini pia kuna jambo jingine ambalo kamati kuu imelipitia na kuliangalia. Zanzibar kuna kautaratibu sasa kwa watu kwa kunyang'anywa kandarasi, halafu kandarasi wanapewa vyombo vya ulinzi na usalama. Swala sio kupewa vyombo vya ulinzi na usalama. Tunataka kwanza tuambiwe uwezo wa hivyo vyombo vya ulinzi na usalama wanaopewa kandarasi, lakini pia kandarasi zao nao ziwe wazi. Tusihamishe tatizo kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, au pengine kujificha kwenye kichaka vya vyombo vya ulinzi na usalama. Tunataka hao walioshindwa kwanza mikataba yao iwekwe wazi, ili Wazanzibari waweze kujua walipewa nini, wameshindwa kufanya nini, na kwa nini wameshindwa kufanya walichokifanya, na adhabu gani wanachukuliwa. Kwa sababu sio kwamba mtu kachelewesha mradi, kafuja mradi, halafu ananyang'anywa tu. Hatudhani kwamba tunastahili kuishia hapo. Tunahitaji kwenda zaidi ya hapo. Kwa kama ambavyo kilio chetu kimekuwa mikataba ya kandarasi mbalimbali Zanzibar, ujenzi wa masoko, ujenzi wa mastendi, ujenzi wa maskuli, ujenzi wa magati. Na sasa tunasikia kuna kandarasi za barabara, miradi ya barabara inataka kwanza. Kandarasi hizi ziwekwe wazi, Wazanzibari wajue nini kilichomo kwenye kandarasi hizo. Na kama kweli Rais Dr. Mwinyi anataka kutuaminisha juu ya utawala wa sheria na kauli aliyoitoa siku anapokea ripoti ya CAG kwamba anataka kila aliyehusika achukuliwe hatua, kama kweli ni mtu anataka kuishi kwenye maneno hayo, aanze kwa kuweka mikataba hii wazi ili Wazanzibari tuweze kuiona na tuweze kujua udhaifu wake au uimara wake, na tuwe sehemu ya wasimamizi wa miradi hiyo kwa maslahi mapana ya umma. Waheshimiwa waandishi wa habari, jambo la sita ni kuhusu mazungumzo yanayoendelea kati ya chama chetu kwa upande mmoja na Chama cha Mapinduzi na serikali yake kwa upande wa pili. Kamati Kuu inaazimia kwamba na imeona mazungumzo hayo yaendelee. Lakini Kamati Kuu imekielekeza chama kwamba mazungumzo hayo yaendelee huku masuala yafuatayo yakitakiwa kuzingatiwa kwa ukubwa, ukamilifu na uharaka wake. Sio tu kwamba tuendelee, tunaendelea sawa, lakini tunaendeleaje? Kamati Kuu imesema yafuatayo: mazungumzo yaendelee, lakini yazingatie kwa umuhimu wake, kwa uzito wake na kwa uharaka wake masuala yafuatayo. Mosi, kuondolewa haraka iwezekanavyo na bila masharti yoyote zuio haramu la mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa vya upinzani nchini. Nalirudia tena, Kamati Kuu imetaka kuondolewa haraka iwezekanavyo na bila masharti yoyote zuio haramu la mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa vya upinzani nchini. Mwingine atauliza, kwa hiyo ina maana mnataka mfunguliwe nyinyi tu, wenzetu hawajafungiwa wala hawajajifungia. Tunawaona wakizunguka, tunawaona wakifanya mikutano mchana kweupe, hawaguswi, hawazuiliwi, hawashitakiwi, hawasemwi, hawaonywi wala hawaangaliwi vibaya. Maanake basi unaweza usimuonye, usimseme, lakini waangalie basi hata vibaya kwa jicho lile, ukiangalia unasema hivi, hawafanyi chochote, wanaendelea. Tunawaona viongozi wa serikali wakifanya hivyo, tunawaona viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakifanya hivyo. Kwa hiyo na kwa upande wa upinzani, Kamati Kuu inataka zuio hili haramu liondolewe haraka iwezekanavyo, ili vyama vya upinzani navyo tufanye mikutano ya hadhara. Wala sina sababu ya kueleza kwa nini hivyo. Hakuna asiyejua haja na umuhimu wa mikutano ya hadhara, bali hatua kwamba ni haki. Lakini kama tunakubaliana uwepo wa vyama vya siasa, lazima tukubaliane. Yani ni kama kwako, ni kama kwako. Ukikubali kumwozesha binti yako, lazima ukubali kuja kulea wajukuu siku chache zijazo.
Semi naozesha tu alafu sitaki kulea wajukuu. Kwa hiyo kama tumekubali mfumo wa vyama vingi, lazima tujue mikutano ya hadhara ni pete na chanda na vyama vya siasa. Huwezi kabisa kuitenganisha. Na ndio maana wenzetu wanashindwa kujizuia wasifanye. Wanashindwa, wanafanya. Kwa sababu wanaelewa hawawezi kuendesha chama cha siasa bila mikutano ya hadhara. Lazima tuende tuzungumze na watu. Lazima tuende tuambie watu. Tumetoka kwenye uchaguzi, hatuzungumzi na watu. Mimi nimezunguka majimbo zaidi takriban 190 wakati wa uchaguzi mkuu. Leo wananisubiri niende. Bwana njoo utuambie basi vipi? Mambo yanakwendaje? Mheshimiwa Lissu alizunguka majimbo hapa takriban 190 na yeye. Watu wanamsubiri wamuone huko. Waambie bwana vipi mambo yanakwendaje, tunajipangaje? Mwaka wa pili sasa. Mheshimiwa Wandishi, mnaona wabunge hapa. Tunaye Mheshimiwa Spika wa Bunge la Wananchi, tunao wabunge hapa wapo hapa Tabora, wapo hapa, wengine wako mnaona wale kule. Wana hamu ya kwenda kuzungumza na watu wao waliowapiga kura, hata kuwaambia asanteni. Hawa watu wanashindwa. Lakini wenzetu wao wanazunguka, wanakwenda, wanasikiliza wanachama wao. Sisi tumefungiwa mwaka wa pili huu. Sasa haiwezekani. Zuio hilo lazima liondolewe ili tuweze kufanya siasa wote katika haki na usawa unaostahili kwa mujibu wa sheria, taratibu, mila, desturi na katiba yetu ya nchi. Kinyume chake, kwa kweli mazungumzo haya yatatutia mashaka. Mbili, ratiba mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya na hatua zake zote inakubaliwa kwa pamoja na pande zote na kuandaliwa kwa muswada wa sheria ya utekelezaji wake kabla ya kikao cha bunge cha mwezi Novemba mwaka huu. Kilio hiki cha katiba mpya, angalau kuna hatua tumeshapiga kwamba sasa wote tunazungumza haja na umuhimu wa kuwa na katiba mpya. Sasa kama wote tunazungumza haja na umuhimu wa katiba mpya, tunachokihitaji sasa lazima ipatikane sheria itakayotuongoza juu ya huo mchakato wa kufikia kwa katiba mpya. Na sheria hiyo, manake mkisha kuwa na sheria ya mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya, manake sheria hiyo itaelezea michakato yote. Hiyo katiba itapatikana vipi, kwa utaratibu gani, inihusisha kina nani, wapi, lini na wakati gani itaanza. Haya mambo hayawezi tu kuendelea kufanywa fanywa tu kisiasa kisiasa. Lazima yatengenezewe sheria yake. Na kamati kuu inaelekeza kwenye mazungumzo hayo jambo hili litekelezwe kwa muswada huo wa sheria hiyo itakayokubaliwa na pande zote. Usije ukatolewa muswada tukasikia tu unasomwa bungeni kinyemela. Hapana, utakaokubaliwa na pande zote muswada huo upelekwe bungeni kabla ya Novemba, ili Watanzania wote sasa tujue kinachozungumzwa. Hatuuziani mbuzi kwenye gunia, bali kinachozungumzwa sasa ni rasmi na kimeshawekewa utaratibu, ili atakayekiuka huo utaratibu wa kisheria sasa tupambane naye perpendicularly. Tunataka mswada huo upelekwe kwenye bunge la Novemba mwaka huu. Tatu, kuhusiana na mazungumzo hayo, kamati kuu ya pamoja ya wataalamu wa sheria, kamati ya pamoja ya wataalamu wa sheria yenye wajumbe wa pande zote mbili iundwe kwa lengo la kuandaa mapendekezo ya marekebisho ya sheria mbalimbali yanayohitajika ili kutengeneza mazingira bora ya kupatikana kwa katiba mpya. Kamati hiyo iundwe na kuanza kazi kabla ya kikao cha bunge cha Novemba mwaka huu. Bila shaka mtaelewa kilio cha Watanzania pamoja na mambo mengine kimekuwepo katika eneo la uwepo wa sheria mbalimbali kandamizi zilizotungwa hususan wakati wa utawala wa Rais John Pombe Magufuli. Tuna sheria nyingi. Tuna sheria ya takwimu iliyobana watu, tuna sheria ya NGOs iliyobana watu, tuna sheria ya vyama vya siasa ya 2019 iliyobana watu, tuna sheria ya huduma za vyombo vya habari iliyobana watu. Sheria hizi tunataka ianza kuwaondoa bungeni wale wanaoitwa wabunge wa viti maalum wa Chadema kabla ya kikao cha bunge cha mwezi Novemba mwaka huu. Itawaondoaje? Haituhusu, kwa sababu hata walivyowaingiza hawajatuhusisha. Lakini tunataka kabla ya bunge la Novemba, tunapokubaliana haya kwenda kujadili hayo masuala ya sheria ya mchakato wa katiba mpya, mabadiliko ya sheria mbalimbali kandamizi, tunahitaji bungeni pale Wawepo watu wote ambao tukiwaangalia pamoja na wengine tunaelewa namna walivyoingia, lakini wale wenye kasoro za ziada tuhakikishe kabisa kwamba basi tunaaminiana katika utaratibu huo. Waheshimiwa waandishi wa habari, jambo la saba ambalo kamati kuu imelijadili na kuliazimia ni kuhusu mikutano ya hadhara. Sasa hii ni nje ya, kwa sababu mikutano ya hadhara tumeiangalia kwa pande mbili. Tumeiangalia katika sura ya mazungumzo, meza ya mazungumzo, na tumeiangalia pia katika sura ya chama chetu na mustakabali wetu kama chama. Kwa katika eneo la mustakabali wetu kama chama, kamati kuu imeazimia kwamba chama katika ngazi zake zote kianze maandalizi ya kuanza kwa mikutano ya hadhara nchi nzima kwa wakati na muda utakaoelekezwa na uongozi wa chama kwa kufuata katiba, sheria na kanuni za nchi zilizopo sasa ambazo kimsingi hazizuii mikutano ya hadhara. Sisi tumeelewana? Ni kamati kuu inaazimia kwamba chama katika ngazi zake zote kianze maandalizi ya kuanza kwa mikutano ya hadhara nchi nzima kwa wakati na muda utakaoelekezwa na uongozi wa chama kwa kufuata katiba, sheria na kanuni za nchi zilizopo hivi sasa. Kwa maana yake ni kwamba kamati kuu imetoa maelekezo kwa ngazi zote za chama kuandaa mikutano ya hadhara, kuanza utaratibu, vipi itaandaliwa, itafanyika wapi, viwanja gani, lini, waanze hayo maandalizi wakisubiri maelekezo ya chama ya namna gani utekelezaji wa jambo hilo utakavyokuwa. Waheshimiwa waandishi wa habari na waheshimiwa viongozi wenzangu mbalimbali na wananchi mnaonisikiliza wakati huu, kuhusu kufukuzwa kwa wananchi wa wilaya Ngorongoro, kamati kuu imelijadili jambo hili kwa kina na imeelekeza yafuatayo. Kwanza, kamati kuu inapinga na kulaani vikali vitendo vya serikali ya CCM kuondoa kwa nguvu na kinyume cha katiba, sheria na mikataba ya kimataifa haki za binadamu wananchi wanaoishi maeneo ya hifadhi ya Ngorongoro, hususan tarafa ya Loliondo. Mbili, kamati kuu inapinga na kulaani vikali vitendo vya serikali ya CCM vya kuhamisha fedha za maendeleo na huduma za jamii zilizotengwa na bunge kwa ajili ya wananchi wa wilaya Ngorongoro na kuzipeleka wilaya ya Handeni kama njia ya kuwashinikiza wananchi hao kuondoka katika ardhi na maeneo yao ya jadi na wanayoyamiliki kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Tunalaani sana kwa sababu ziko fedha ambazo bunge iliziandaa kwa ajili ya miradi mbalimbali ya kimaendeleo na huduma mbalimbali za kijamii pale Loliondo. Sasa serikali inatumia fedha zile kama kiboko ama kitu cha kuwashawishi au kuwashinikiza wananchi wa Loliondo waondoke pale, kwa sababu fedha zile zilizotengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo yao zimeondolewa na zimehamishiwa kwenye eneo ambalo wanawahamisha. Kwa tuna hicho kitendo kwa kweli tunakipinga. Na namba tatu katika eneo hili ni kwamba kamati kuu inaitaka serikali ya CCM kusitisha vitendo hivi haramu dhidi ya wananchi wa Ngorongoro pamoja na kuwafidia wale wote ambao wameathiriwa kwa namna mbalimbali na vitendo hivi. Mwisho lakini sio katika umuhimu, kamati kuu ya chama chetu iliuangaza uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Septemba nchini Kenya, na kamati kuu imetoka na kauli ifuatayo. Kamati kuu imepokea taarifa ya uchaguzi mkuu wa Kenya na imepongeza uwepo wa katiba imara ya Kenya kwa kuweka mifumo na taasisi imara za kusimamia na kuendesha chaguzi zilizo wazi na huru, na kuwataka Watanzania kuendelea kupigania upatikanaji wa katiba mpya nchini, ambapo pamoja na mambo mengine itaweka bayana mfumo na taasisi imara za kusimamia na kuendesha chaguzi huru, wazi na za haki nchini kwetu. Ninadhani uchaguzi huu wa Kenya ni moja kati ya chaguzi zilizovuta hisia nyingi sana za Watanzania, uchaguzi wa mwaka huu. Kwa hiyo kamati kuu imeona moja kati ya jambo kubwa ambalo sisi kama Watanzania tunaweza tukajifunza ni kuhakikisha kwamba tuna katiba imara inayojenga mifumo ya kitaasisi inayowezesha kuwepo kwa uchaguzi ulio huru, wa haki na ulio wazi, ili kuhakikisha kila mmoja anapata haki yake. Na wakati tunaposherehekea au tunaposikitika, Watanzania tuwe tayari kulibeba somo hilo kwa vitendo. Tuhakikishe na sisi tunapigania katiba mpya ili chaguzi zetu pamoja na mambo mengine ziwe huru, haki na zilizo wazi. Waheshimiwa waandishi wa habari, hayo ndio yalikuwa matamko Ya kamati kuu ama mambo yaliyojadiliwa kwenye kamati kuu ambayo tungependa yawafikie Watanzania.